Nipo na Christian Urasa, yeye ni mtoa huduma kwa wateja mtandao wa Yas, na leo ana jambo na wewe mtumiaji wa mtandao wa Yas, ana jambo gani? Basi yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi, lakini pia na wewe una ujumbe wako, tafadhali uelekeze kupitia 0673 882788 kwa hiki ambacho tunakwenda kukizungumza sasa hivi. Mr. Christian, habari ya mchana? Aha.
Leo nimekuja kuzungumzia kuhusu simu. Tunao mzigo wa simu wa kutosha ofisini kwetu, waendelee kutembelea ili waweze kupata huduma, na ningependa kuwakumbusha kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kusahau.
Kabisa kabisa.
Tunazo simu aina tano. Samsung ziko mbili, lakini tunazo simu za Yas ambazo zipo aina tatu. Kwa upande wa simu za Yas ambazo zinakuwa na brand kabisa ya Yas, tunayo ZTE A75 ambayo yenyewe mteja akija ofisini kwetu tutampa kwa shilingi 60,000, bei ambayo ni mtu yoyote anaweza aka-afford. Lakini pia atakuwa analipa shilingi 1,000 moja kwa kila siku kwa simu hiyo, ambayo uwezo wa hiyo simu ina ukubwa wa GB 128, lakini ina RAM GB 8. Pia ina sensa ambayo ni skana, unaweza kutumia kidole kufungua. Lakini pia ni simu ambayo ina kamera nzuri kabisa ya kisasa ambayo ni megapixel 50.
Okay. Na umezungumzia kuna simu za Yas lakini ni na Samsung pia.
Ndio.
Utaratibu wa upatikanaji umezungumzia tu kwenye upande wa simu hizi za Yas. Kwenye Samsung ukoje?
Samsung utaratibu ni mmoja kwa sababu zote ziko chini ya Yas, lakini nilikuwa najaribu kuzungumza utofauti wa brand. Kwamba kuna simu ambayo ni ya kwetu sisi Yas kabisa, ukiichukua imeandikwa Yas, ambazo hizo ziko za aina tatu ambazo ndo nimetoka kuongelea hiyo moja. Lakini pia tukienda ya pili kuna ZTE A35 ambayo yenyewe ni mteja anakuwa analipia shilingi 35,000 akuja nayo, lakini kila siku anakuwa analipia shilingi 700. Lakini pia iko simu ya ZTE A35 Core ambayo yenyewe mteja atalipia shilingi 20,000, kila siku atakuwa analipia shilingi 650.
Kuna mtu pengine amekaa huko anajiuliza, umesema hii simu 60,000 ni gharama ya jumla ama gharama yake halisi ni kiasi gani, ili anatoa 60,000 akiendelea kulipia?
Ndio, kulipa shilingi 1,000 moja kwa mwaka mzima kila siku, kwa siku 365 atakuwa analipia shilingi 1,000 moja.
Na kwa nini achague simu hiyo sasa?
Ni simu nzuri kama hivyo nilivyotaja. Uwezo wa simu ukiangalia ni uwezo bomba kabisa, lakini pia hata wewe mwenyewe sasa hivi ukipoteza simu yako inakuwa rahisi kuja kwetu na kuchukua simu kuliko kutumia labda shilingi 500,000 kufuata simu labda madukani. Unaweza ukaja Yas pale, tunakukopesha, unatoa gharama nafuu, lakini kila siku unakuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni muhimu pia kuja kuchukua kwetu. Lakini pia tunazo simu za cash za brandi zote kama ilivyo maduka mengine ya services za simu ambazo wanatoa.
Okay. Kianzio ni shilingi 60,000 na baada ya hapo basi utalipa shilingi 1,000 kila siku mpaka pale mkataba utakapokuwa umeisha, Au kiwango halisi cha gharama ya pesa itakapokuwa imekamilika.
Ndio. Ndio, na viwango viko tofauti kwa sababu kama upande wa Samsung tuna Samsung ya shilingi 90,000, tuna Samsung ambayo ni A05 wenyewe wanalipia shilingi 70,000. Tukija upande wa hizo za Yas tuna hiyo ya shilingi 60,000, tuna 30,000, tuna 35,000, lakini na ya shilingi 20,000. Zote hizi tukiangalia ni tumejitahidi kuhakikisha kwamba mtu anaweza akapata simu janja kwa bei nafuu kabisa.
Na ni lazima tu mtu mpaka aje makao makuu ya Yas ndo apate hiyo simu, ama mnawatumia pia mawakala kwa ajili ya kusambaza?
Kuna maeneo kama Kaliua tuna wakala anaitwa Mwaisa, lakini pia gari letu popote lapokuwa linapita kwa ajili ya vijana wale ambao wanatoa huduma katika maeneo tofauti tofauti. Ukiona gari unaweza ukasogea ukapewa utaratibu wa kupata simu. Ni rahisi, na gari letu linazunguka maeneo yote katika mkoa wa Tabora.
Okay. Kwa mkoa wa Tabora mna mawakala wangapi? Kwa sababu kuna mtu hapa anauliza, anasema kama anataka kuwa wakala apitie prosesi gani ama afanye nini ili aweze kuwa wakala wa kampuni hii ya mawasiliano ya mtandao wa Yas?
Kwa sababu swali lake hilo laweza likawa na mlolongo mrefu kidogo, ukimuomba kama anaweza katembelea ofisi yetu, tutampa maelekezo kwamba namna gani anaweza akapata hiyo nafasi ya kuwa wakala. Lakini kwa mawakala tunaye Igunga, Nzega, pamoja na Kaliua.
Nimeshindwa kurejesha ile 1000 kwa siku. Nini kinatokea kwenye simu?
Ndio. Simu itazuiwa kupata huduma kwa sababu makubaliano yetu ni ufanye malipo kwa siku. Sasa kama umeshindwa kurejesha, maana yake tutazuia kwa hiyo siku. Na kwa maana nyingine ni kwamba kwa sababu tumeingia contract na wewe ya mwaka mmoja, na ndani ya mwaka mmoja unatakiwa kwa kila siku unalipia shilingi 1000. Basi itakulazimu ulipie hiyo siku ambayo hukuilipia, na maanake kama umeruka siku automatic unakuwa uko siku ya pili. Kwa hiyo siku ya pili utafanya malipo ya siku ya kwanza pamoja na hiyo ya pili.
Kwa hiyo kwenye ule mtiririko wa shilingi 1000, msikilizaji ambao umeuliza, umeshindwa kulipa rejesho lako la siku moja, ukalipa siku ya pili, basi utalipa shilingi 2000, si ndio?
Ndio. Lakini jambo la pili, mteja pia ana option ya kuweza kulipa. Kuna wale ambao wanasema, je, nikitaka kulipa labda mara mbili, unaruhusiwa. Ukiamua kulipa kwa wiki, unaruhusiwa. Ukiamua kufanya malipo yako kwa mwezi, maana yake utafanya hayo malipo ya mwezi mzima, basi unaendelea na huduma.